Kosa la kumlaghai mfanyabiashara mmoja Andrew Ngirici shilingi milioni 1.5 katika biashara ya kuuza shamba eneo la Makutano, kaunti ya Kirinyaga. Wawili hao hata hivyo wamekana mashtaka dhidi yao mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Baricho Stephen Nyaga. Washukiwa hao Peter Macharia Kariuki na Henry Nguma walimlaghai Andrew Ngirici shilingi milioni 1.5 baada ya kujaribu kumuuzia shamba. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu.
Henry Nguma, mumeshtakiwa na makosa ya kumlaghai mtu ambayo ni kinyume na sheria, kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka wa 2016, umepata hiyo date vizuri? Mmeshtakiwa kwamba pale Makutano Mwea ambayo iko hapa Kirinyaga County mlimlaghai Andrew Peter Ngirici elfu yake 300, ambapo mlijifanya mnaweza muuzia shamba ambayo title number ni Rukanga, ni Rukanga, is it? Rukanga stroke 1518, na mlijua hii yote tu ilikuwa ni mambo ya kumlaghai ndio mumnyang'anye pesa yake. Tuanze na Peter Macharia, ni kweli ama si kweli? Na Henry Nguma, pili mmeshtakiwa nayo kama hayo ya kwanza ya kumlaghai kwamba ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huo huo wa 2016, pia mlimlaghai huyo huyo Andrew Peter Ngirici 1,200,000 pesa ya Kenya, mkijua mlikuwa tu mnamlaghai, hamkuwa na uwezo wa kumuuzia hiyo shamba tumesema ya Rukanga stroke 1518. Mlifanya hiyo makosa ama hamkufanya hivyo? I'll grant each accused a surety bond of 200,000. There will be a mention before court number 1, a date somewhere you will give us for pre-trial conference. That is date 12th of March before court number 1 so that you can be supplied with your statements.
Hakuna nafasi ya kuimba shamba tena Kirinyaga. Na wao mawakili wakikuja kotini, tunataka kuambia DPP kwanza anawachunguza, anawajua, na tunaomba LSK, chama cha mawakili, kijua wako na mawakili mikora kama huyu alikuwa amekuja kuimba shamba langu na ameimba shamba ya mtu mwingine hapa chini, mama mwingine hapa namjua pia yeye ako hapa, mama mjane pa Kirinyaga asikaribie, na haitakuwa biashara as usual. Mimi nafanya maandamano ya mawakili, they must hold the line, wapatie wana Kirinyaga heshima. Tunajua kuna machifu na maendmen, wapewe nafasi ya kusema nani alikufiwa na nani na nani kijana yake na nani ya nani, wasikuje kutetea wale watu wanaokota kule.